Alice, unafanya nini hapa?
Unauliza nafanya nini hapa? Willy, si nimekuja katika nyumba anayoishi mtu ambaye nampenda? Au hiyo pia ni kosa?
Lakini Alice, ni mara ngapi nimekuambia kwamba kitu hicho hakiwezekani? Mara ngapi? Mimi siwezi kuwa na mahusiano yoyote na wewe Alice, sahau.
Huwezi kuwa na mahusiano na mimi. Mimi na kasoro gani hasa ambako usinipende?
Labda nikwambie kitu kimoja Alice, mimi sisemi kama una kasoro, hapana. Wewe hauna kasoro yoyote. Wewe ni mwanamke mzuri, mrembo na mzuri sana, lakini mimi nachokihitaji kutoka kwako kwamba utafute mwanaume ambaye atakuwa yuko sahihi katika maisha yako, lakini sio mimi.
Willy, ina maana kila kitu unachofanya kwako ni kazi bure? I mean, look at you. Umependeza, umeonekana nadhifu, yote hiyo kwa sababu niko mimi hapa hukujali. Lakini wewe mwenzangu, hata zile chembe chembe kidogo za kunifikiria mimi huna kabisa, Willy.
Labda nikwambie kwamba mimi sio kama nakuchukia au sikupendi, hapana, ila yaani wewe hauna nafasi ya kuwa katika mahusiano na mimi ya mapenzi. Never, haiwezekani. Yaani hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Siwezi Alice, nielewe, siwezi. Nataka nizungumzie hapo nielewe.
So you're telling me kila kitu unachofanya is all for nothing? Ah, William, nimechoka.
Mke mko king'ang'anize kama ruba bwana. Unang'ang'ania we, unang'ang'ania we. Tafikiri ruba, taruba ng'ang'ania hivi. William, nakupenda sana. Nadhani umeumbwa kwa ajili yangu. Niko tayari kufanya lolote lakini sikukose. Naomba utumie pesa hii kwa kununua kitu chochote ambacho kitakufanya uwe unanikumbuka kila ukikiona. Ni mimi akupendaye daima, Alice.
Unajua nini Willy? Unajua siamini kabisa kama ushakuwa mume wangu wa ndoa. Maana nilivyokuhangaikia wewe.
Yaani unajua ni Alice, mimi nachokijua kwamba ulitumia njia nyingi sana kuonyesha kama unanipenda. Na ndio maana kwamba yani sikuwa na maamuzi ya papara kabisa kabisa. Yaani nitaka kwanza nitulie nione kwamba je, kweli Alice una mapenzi ya dhati kwangu?
Sasa ni kitu gani kilichokuthibitishia haswa kama mimi ni mke bora?
Siku zote kwamba mwanamke asikupenda, yani hawezi kufanya mambo ambayo unafanya wewe. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Katika maamuzi yangu nimeyafanya, maana ni maamuzi sahihi kabisa. Yaani sikuchukua maamuzi ambayo ya kijingajinga, naichukua maamuzi sahihi kabisa kuonyesha kwamba wewe unanipenda na ndio maana nimekuwa mume wako.
Yaani, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mume muelewa, anayejali. Yaani I love you so much mume wangu. Yaani sitaweza kuacha mtu yeyote aje kutuuguza katika maisha yetu.
Kweli? Na nakwambiaje? Yani na nakwambia kabisa kwamba hakuna binadamu yoyote atakayeweza kututenganisha.
Na mimi I promise sitokusaliti katika maisha haya.
Kweli. Acha. Love you. Come here.
I love you tell. Oh my God, nimechelewa kazini. William.
Hey, samahani, iko na kitu nataka jua toka kwako.
Bila shaka unaweza uliza?
Okay. Naitwa Mr. Murugwa. Natokea Nairobi. Niko hapa nimefika leo tu, ila kuna hoteli moja si mbali sana na hapa.
Ndipo niliposhukia.
Okay, Mr. Murugwa, karibu sana Arusha. Lakini hujaniambia ni nini hasa unataka mimi nikusaidie.
Kwanza vile ulivyo unaweza nichanganya nikajikuta nasahau hata kuuliza jina yako. Kwani unaitwa nani?
Jina langu naitwa Aris, ni mkazi wa hapa hapa Arusha.
Okay, Alice. Wonderful name. Nakumbuka wakati niko kwa primary, Alice in Wonderland. Sasa Alice, kama hutajali, ningependa tukutane jioni ya leo kwa ajili ya kupata kinywaji na hata kubadilishana mawazo kidogo.
Okay, nadhani naweza nikapata muda. Lakini umesema umefikia hoteli gani vile? Maana otherwise tutaonanaje labda kwa mfano.
Okay, iko na namba ya simu hapa, labda ungenipatia namba yako ili iwe rahisi kuwasiliana.
No, let's do this. Niandike namba yako then mimi nitakupigia simu.
Okay. Okay.
Okay, then I will give you a call.
Sasa Alice, vile jinsi ulivyo, naamini huwezi kuniangusha.
Hebu niangalie kwanza. Unadhani naweza kutoa ahadi za uongo mimi?
Basi pigie.